Huyo hafi, huyo ndo Sterling. Sterling akifa na movie inaishi hapo hapo. Huyo hafi.
Barabara tulizopita pamoja.
Eh.
Simu yako inaita. Jonas, huyu ni nani anakupigia?
Hmm? Si nani nani? Unasema nani?
Hivi unanichukulia mimi ni mjinga sana Jonas, si ndio hivyo? Hmm? Kwa hiyo mimi natumia nguvu zangu, nahangaika, naenda kutafuta pesa ninapopajua mimi ili nikuletee wewe, alafu wewe unatumia nguvu zako kutumia kwa wanawake wengine, si ndio hivyo?
Mm.
Naona mimi ni mjinga Jonas? Hmm?
Be, unafanya nini?
Hivi Jonas, kwani nimekukosea nini lakini? Hmm? Pesa yako liko wapi Jonas?
Kimya cha usiku kinanisema, kumbukumbu zako zinanifuata. Nilidhani penzi ni milele, lakini leo ni kivuli cha jana. Tulianza kwa tabasamu, ndoto zetu mikononi, lakini upepo wa maisha umezima moto moyoni. Macho yangu yanalia kimya, moyo wangu umechoka. Nilipenda bila kujua maumivu yangenikuta. Penzi jipya linazaliwa wapi wakati moyo bado una jeraha? Najaribu kusahau jana, lakini kivuli chako kinanifuata. Penzi jipya linaniita mbali, lakini roho yangu inaogopa. Nitawezaje kuanza tena bila kukumbuka tulipotoka?
Be, usitumie hasira. Hmm? Ungenipa na nafasi nijielezee.
Ni nafasi gani hiyo ambayo unaitaka Jonas, ili uniongopee tena, sio? Nimeishi kwenye uongo kwa muda mrefu sana, siwezi tena Jonas.
Sasa wewe unataka kukuza vitu. Unataka utupie lawama kwangu peke yangu. Wakati tu mwenyewe ndo una shida. Ni kuomba hela unanipa vihela viduchu viduchu. Unategemea mimi nifanyeje? Yaani wewe nimekaa tu na kusubiria mpaka uje upate hela nyingi.
Hebu nyamaza Jonas. Hivi unajua ni pesa zangu kiasi gani umetumia mpaka sasa hivi? Alafu umekaa unaongea ongea ovyo kama vuvuzela. Jonas, ulishakaa ukawaza na kufikiria mpaka sasa hivi umeshatumia pesa zangu kiasi gani? Kwanza ulipaswa unishukuru hata kwa hicho kidogo ambacho ninakupa. Kuna wanaume hawapati hata shilingi 100 ya mwanamke. Hicho kidogo ambacho mimi ninakupa, shukuru Jonas.
You punch me? Wewe unanipiga? Unapiga hii sura? Wewe unanitumia mara ngapi mimi mwili wangu? Umenipiga mimi wewe? Umenikosea sana nakwambia. Unapiga sura hii? Mama yangu mzazi tu hajawahi kusubutu kunyanyua mkono wake kunipiga. Wewe unanipiga?
Jonas, wewe ni aina ya wanaume ambao hawajui thamani ya mwanamke. Laiti ungejua thamani ya mwanamke, ungethamini hata hiyo thumni ninayokupa. Jonas, hujui nini maana ya mwanamke, ndio maana unashindwa kujua hata mchango wangu mdogo ninaotoa kwako.
Pamela, kuna muda inabidi tupuuze kila kitu kwa ajili ya vitu tunapenda.
Ili itakuwa ngumu kidogo. Mi pia nalinda usalama wangu. Helena ana uwezo wa kunifanya jambo lolote lile endapo akigundua unatoka na mimi.
Pamela, kama ambavyo wewe unafanya kazi ili upate pesa, basi hata mimi nafanya hivyo hivyo. Mimi kwa Helena nipo kwa ajili ya kupiga hela tu, hamna kitu kingine.
Walake, hivi unajua kuwa mwanamke akikupenda kweli akawa anakutunza, siku akigundua unamsaliti, hasira zake ni mbaya sana.
Unaenda mbali sana. Mimi wacha nikutoe wasiwasi, sawa? Mimi na wewe penzi letu litakuwa sehemu salama sana, labda kama wewe uamue kumwambia tu.
Naanza vipi sasa kumwambia? Unanichukuliaje kwani?
Basi kama huwezi kumwambia, maana yake ni kwamba hawezi kujua chochote. Maana yake kama hawezi kujua, penzi la mimi na wewe tutaendelea kuenjoy, alright?
Baby, huoni kama umelia sana? Inatosha sasa. Niambie kuna shida gani ili niweze kukusaidia.
Sijui hata niseme nini, ila kiukweli naumia sana. Natamani hata ningepata mtu wa kunipa msaada, lakini nakosa mtu wa kunisaidia.
Calm down baby. Ndio maana umekuja hapa. Huna haja ya kulalamika wakati hujasema chochote.
Mamangu anaumwa na anahitajika kufanyiwa operation. Kiasi kinachohitajika ni kikubwa sana, na sisi wala hatuna hicho kiasi cha pesa. Kiukweli mpaka sasa hivi hatujui tufanye nini.
Hakuna shida baby. Niambie tu ni kiasi gani niweze kuona kama naweza kupunguza au ikiwezekana nimalize kabisa.
Babe, kweli nitashukuru. Nakupenda baby, utakuwa umenisaidia sana, pia utakuwa umeiokoa familia yangu.
Baby, niko hapa kwa ajili yako na kuweza kukutimizia mahitaji yako yote.
Nani? Wewe vipi unaingia hivyo? Una shida gani? Wewe una shida gani lakini? Umepoteza kitu? Huyu ana nini jamani? Wewe una shida gani Helen? Kuna kitu umepoteza au umepotea nyumba?
Dranas, huyo malaya wako yuko wapi? Nakuuliza, huyo malaya wako yuko wapi?
Hala? Kumbe humu ndani siku hizi tunafuga malaya. Malaya gani ambayo unamzungumzia wewe?
Dranas, unaona mimi sina akili eh? Kwamba mimi chizi, si ndio? Eh? Najua ulikuwa na mwanamke humu, niambie yuko wapi huyo mwanamke?
Sasa kama unajua humu ndani nilikuwa na mwanamke, mtafute mlete hapa. Wewe unakuaje wewe?
Okay. Fine. Kwa nini upokee simu yangu?
Hilo sio swali la kuniuliza mimi. Kwa kwenye simu yangu sasa hivi na sheria mpya ya kupokea simu zako. Wewe hujui kwa nini sipokee simu zako? Hujui kama nilikuwa sitaki kuongea na wewe? Ndio, nilikuwa sitaki kuongea na wewe ndio maana sijapokea simu yako.
Dranas, hebu acha matani bwana. Yaani hutaki kuongea nami kwa sababu gani? Hebu niambie nimefanyaje? Nimekosea nini?
Helen, kaa chini ujitafakari. Kwa nini sipokee simu zako? Tena siku nyingine ukaja unagongea mlango kwa namna hiyo, wewe.
Sasa si uje basi uniambie Dranas.
Vipi? Hivi mama yenu amesharudi?
Hajarudi bado.
Okay. Yes, hello. Uko wapi? Okay.
Anasemaje kwani?
Amesema yuko mbali, anakaribia kurudi. Pamela, niache bwana. Mtu amesema hayuko mbali, anakaribia kurudi. Nini unafanya sasa? Come on.
Nilijua tu huwezi kunipa muda kabisa.
Kimya cha usiku kinanisema, kumbukumbu zako zinanifuata. Nilidhani penzi ni milele, lakini leo ni kivuli cha jana.
Tulianza kwa tabasamu, ndoto zetu mikononi, lakini upepo wa maisha umezima moto moyoni. Macho yangu yanalia kimya, moyo wangu umechoka. Nilipenda bila kujua maumivu yangenikuta. Penzi jipya linazaliwa wapi wakati moyo bado una jeraha? Najaribu kusahau jana, lakini kivuli chako kinanifuata. Penzi jipya linaniita mbali, lakini roho yangu inaogopa. Nitawezaje kuanza tena bila kukumbuka tulipotoka? Barabara tulizopita
Hivi wananichukulia vipi huyu?
sasa ni hadithi za mbali.
Wewe mbona unaongea peke yako? Shida nini?
Nampigia simu Shubi, anipokee simu zangu. Tangu muda tunampigia simu ashiki.
Sasa ndio umune mwanangu. Kwani kuna kosa gani au kuna kitu mmekosana?
Mama, hakuna kitu chochote kilichokosana. Labda tu nadhani yuko busy labda mambo yake huko basi.
Vijana ya mambo mengi.
Kwa nini mke wangu anawaleta rafiki zake bila kuniambia? Na kwa nini anamuingiza mpaka chumbani kwangu? Huu ujasiri ameutoa wapi?
Bosi, kuna tatizo lolote?
Hapana, niko sawa.
Unaonekana hukuwa sawa, ni kama kuna tatizo linakutatiza.
Pamela, nimekwambia niko sawa, tena niko sawa vizuri. Naomba endelea shughuli zako.
Wewe mwanamke, mbona unashindwa kuwa mwelewa? Nimeshakwambia kwamba kama unanipenda nipe pesa.
Hii system ya mwanamke kumhudumia mwanaume imeanza lini?
Haki sawa kwa wote. Nyinyi si mnataka 50-50. Ukiona mtu tu kaposti TikTok amependeza nini, unaingia DM nini, unataka namba. Kwa hiyo kwa akili zako unataka mimi nikuhonge, nikutunze. Unachekesha kweli wewe. Tafuta hela. Acheni kupenda kamseleleko, utaumia.
Sasa kati yangu mimi na yeye nani anapenda mseleleko?
We vipi, unanichukuliaje kwanza? Unafikiri huu handsome unakuja kiburebure tu? Matunzo binti. Ukinifuata DM hakikisha una pesa ya kunitunza.
Eh? Hii dunia inaelekea pabaya.
Cha usiku kinanisema, kumbukumbu zako zinanifuata. Nilidhani penzi ni milele, lakini leo ni kivuli cha jana. Tulianza kwa tabasamu, ndoto zetu mikononi, lakini upepo wa maisha umezima moto moyoni. Macho yangu yanalia kimya, moyo wangu umechoka. Nilipenda bila kujua maumivu yangenikuta. Penzi jipya linazaliwa wapi wakati moyo bado una jeraha? Najaribu kusahau jana, lakini kivuli chako kinanifuata. Penzi jipya linanita mbali, lakini roho yangu inaogopa. Nitawezaje kuanza tena bila kukumbuka tulipotoka?